Saa 11 jioni kwa Mkapa. Utumwa wa kufungwa na Yanga Chagamba, nimesema Kichuya Mabibo sokoni. Sasa basi
Kinachokupa ujeuri wa kusema sasa basi.
kinachonipa
Sasa mchezaji anakutisha. Nitajie wawili tu.
kwenye kikosi cha Yanga kwa sasa hivi kama mchezaji anaonitisha, mimi nahisi kama hayupo. Alikuwa ananitisha yule shemeji yetu kisaikolojia. Akabe kwa nidhamu. La sivyo Elia Mpanzu anamvunja nyonga. Kwa sababu nina Elia Mpanzu winga winga na Gudo. Wewe uoni kama kuna utofauti hapo? Kipindi kile pointi 10, 5, 18, 20. Lakini sasa hivi Simba Sports na Yanga wamepishana pointi.
Kichuya ambaye sio Shiza. Kwema?
Kwema kabisa.
Mzima kabisa?
Nashukuru Mwenyezi Mungu nimeamka salama.
Kabisa yani.
Kabisa yani.
Bwana, ile siku tunaizungumza siku 3 4 zilizopita, kesho hiyo dabi.
Ni kweli alikuwepo nani mwaka ukaja mwezi ukaja wiki zikaja siku, sasa bado ni siku moja na masaa kadhaa. Dabi hiyo hapo Kariakoo kesho kwa Mkapa Benjamin saa 11 jioni.
Mbona umenyong'onyea? Au na umeichungulia?
Sijanyong'onyea, niko yani niko vizuri kweli kweli. Sasa mimi Chagamba nakwambia utumwa sasa basi. Utumwa wa kufungwa na Yanga sasa basi.
Kwa nini?
Nimeshaona hawana mpira wa kumfunga Simba Sports kesho saa 11 jioni kwa Mkapa. Utumwa wa kufungwa na Yanga Chagamba, nimesema Kichuya Mabibo sokoni. Sasa basi
Kinachokupa ujeuri wa kusema sasa basi.
kinachonipa ujeuri wa kusema sasa basi na kukoloma sauti kubwa, kikosi changu kilivyokuwa bora kwenye shirikisho club, shirikisho la Afrika na NBC. Almost I think unajua Chagamba, Yanga anachukua ubingwa akimpita Simba kwa miaka 4 iliyopita, SG mitatu kwa pointi nyingi sana. I think 10 points or 5 points. Lakini sasa hivi Yanga na Simba difference ni pointi hii.
Moja.
Wewe uoni kama kuna utofauti hapo? Kipindi kile pointi 10, 5, 18, 20. Lakini sasa hivi Simba Sports na Yanga wamepishana pointi na hii pointi moja ilisababisha nani ili tupishane naye?
Moja. Mechi ya mwisho ndo naamua.
Ni Kevin Kijili.
Kevin Kijindo aliweka pointi moja.
Kwani mechi ya mwisho NBC Simba na Yanga kukutana, nani alifunga goli la Yanga? Alifunga nani yule? Pacome, Aziz Ki au Max Nzengeli?
Kijili.
Kijili anachezea timu gani?
Simba. Kwa hiyo ndo aliyesababisha pointi moja.
Ndio hapo, ila simlaumu sana kwa sababu ni part of the game. Ile ni sehemu ya mchezo, kujifunga, kuto kujifunga, kufanya vizuri kwenye game ni sehemu ya mchezo. Simlaumu Kevin Kijili, pressure kubwa ya kuokoa mpira, bahati mbaya amejifunga. Lakini pointi moja utofauti wetu kati ya mimi na Yanga ameisababisha Kevin Kijili. Simlaumu, simuumizi kisaikolojia. Ajipange, Simba Sports bado tutaendelea naye hadi msimu utakaokuja 25 26. Kevin Kijili aje kesho jioni saa 11 jioni ashuhudie Simba Sports ikinyanyua kombe.
Kikosi.
Mohamed Hussein Tshabalala, Zimbwe Junior, kapteni wa Simba Sports kesho anainua kombe.
Mnanyanyua
Tunanyanyua vizuri sana. Tunanyanyua vizuri sana. Kwa sababu hata wewe Chagamba, angalia mechi ya mwisho Simba Sports na Yanga. Mchezo ulikuwa tough, mwisho wa siku Kevin Kijili anajifunga, tofauti na michezo mingine waliocheza Simba na Yanga. Si umeona? Au ulikuwa hapo siku ya Taifa?
Nilikuwepo.
Sasa lile goli sikajifunga Kijili baada ya pressure kubwa walioileta Yanga kwa Simba, lakini mapinduzi waliofanya Simba ni makubwa sana. Chukua Jean Charles au MVP wa Ivory Coast, Steven Desse Mukwala, Elia Mpanzu, unaongeza yani kwenye sumu unaongeza tena sumu. Chagamba.
Lakini kwenye kikosi cha Yanga ambacho nakiona kilichopo mpaka hivi sasa, mchezaji anakutisha. Nitajie wawili tu.
Kwenye kikosi cha Yanga kwa sasa hivi kama mchezaji anaonitisha, mimi nahisi kama hayupo. Alikuwa ananitisha yule shemeji yetu yule.
Aziz Ki.
Aziz Ki yule Ivory Coast yule. Anaopaka bridge yule.
Mbiki na Bei yule.
Burkina Faso anatoka nchi moja na Valentin Nouma, big tatu ya Simba. Yule ndo alikuwa ananitisha yule shemeji yetu alichukua Hamisa Mobetto.
Ne.
Yule ndo anaonitisha ambayo sasa hivi kwa Wydad Casablanca.
Pacome akutishi.
Wa kawaida sana. Yaani Pacome kwa pale Simba naweza nikamfananisha na yule mchezaji wa Simba aliyojifunga Simba Sports na Singida Fountain Gate. Nani? Ladack Chasambi, yule mtoto wa Morogoro.
Yaani
Ndio level zao.
Pacome
Ni level ya Ladack Chasambi. Lakini huwezi kumfananisha Pacome Zouzoua na Elia Mpanzu. Ni shida. Elia Mpanzu kama ni samaki kambale. Unamjua kambale? Kambale yule pale ukitaka kumkamata, usimkamate kwenye mpepe huku. Atakuteleza mara moja.
kwenye mpepe ndo wapi?
Yaani huku mkia mnasema nye.
Kwenye mkia huko.
Kwenye mkia ukimshika vibaya tu papa ameondoka.
Ameondoka.
Yule atakiwa umshike kichwani. Alafu ukaze kweli kweli. Ndio Elia Mpanzu mwenyewe mnaita GBCR. Sasa Elia Mpanzu unanipangia Kibwana Shomari.
Tabidi kidogo nicheke. Elia Mpanzu unanipagia Israel Mwenda. Israel Mwenda si nimemfundisha mwenyewe. Nikaona nenda kule, hawa ndio wazee wa kuchukua used. Hata kwenye gari kuna used spare au jui.
Kwa wale ni wazee wa kuchukua used.
Eti Cresto Tichota Chama. Na Jean Charles Ahoua, MVP wa Ivory Coast yule. Sasa hivi Tanzania ni top scorers. I think umemwona. Ana magoli 16 kwenye. Sasa utamzuia yule kwenye zile dead ball. Kwanza usababishe dead ball. Dead ball miwili, mmoja na kuumiza. Dead ball inamaanisha Kiswahili mipira iliyokufa. Ni shida sana yule mtu.
Ndio.
Kwenye penalty dead ball hata kona. Na mbele pale na Steven Desse Mukwala.
Wewe
Uganda the Cranes first 11 yule.
wacha wewe.
Micho akimkosa Uganda anauliza Desse Mukwala yuko wapi? Kwa hiyo Simba Sports sio Simba Sports ile unaoijua wewe. Kwamba akina Baba Sara, sijui Sawadogo, sijui Fred Kouablan, sio Simba hii. Si Simba pa Omar Jobe, sio Simba hii Chagamba.
Ongea na wanayanga wanaokuangalia pale.
Nawaambia wanayanga kesho waje Taifa. Sio timu yangu wa kuihamasisha sana. Ila wale Amres, sijui nini wala kubebea wagonjwa wanauzimia azimia. Unajua Yanga wanazimia azimia sana wakiwaga Taifa. Wasije na matokeo mfukoni. Kwa sababu hii sio Simba pa Omar Jobe, sio Simba Fred Kouablan. Hii Simba Steven Desse Mukwala, Jean Charles Ahoua, Elia Mpanzu. Kuna Fabrice Ngoma, afu kuna Kagoma. Si umenielewa?
Kuna ngoma kubwa na kagoma kadogo.
Sijui umenielewa? Afu nina Shemalon Fondo na braza Hamza.
Fondo. Wale ambao sio walikuwa na wageuza geuza.
Spare, sijui unanielewa? Sijui unanielewa? Nina Shabalala na Shomari Kapombe. Hapa golini nina PP Musa kama Lagine, Emani from Guinea. Spider-Man tunamuita. Hawatoki Chagamba, na kuhakikishia. Kama Simba kesho haitashinda au Yanga akimfunga Simba, na ahidi hapa. Wanashabiki wa Yanga wapo?
Huyu hapa kwanza, mwingine huyu hapa, mwingine yule pale.
Wapo. Karimu yupo? Ostazi, utakuja kusimamia hili zoezi. Na wewe Midevu utakuja kusimamia hili zoezi. Natakiwa hizi ndevu ninyolewe Chagamba.
Hiyo rahisi hiyo. Hiyo rahisi.
Wewe ulikuwa unatakaje?
Hiyo ndio tunataka hiyo, hiyo ndio rahisi.
Nataka hizi ndevu zinyolewe.
Zinyolewe zote mje.
Kama Simba Sports hajachukua kombe kesho, Mohamed Hussein Tshabalala, nahodha wa Simba Sports Tanzania na timu ya taifa ya Tanzania, kama hajainua kombe la NBC, naomba shehe uje usimamie hili zoezi. Huko huko kamera kidogo haikuoni, nadhani unanisikia. Hata kama kamera haikuoni unanisikia.
Zoezi lipi?
Zoezi la kunyolewa hizi ndevu.
Ongeza na hela kidogo basi.
Nitamgia na 5,000 ya kunywa soda ule shehe apige mambo yetu yale.
Sawa. Mimi nakuja hilo tulikamilisha.
Tutalikamilisha hili. Mohamed Hussein Tshabalala kesho kwa mara ya kwanza atanyanyua kombe la NBC Taifa kwa Mkapa saa 11 jioni. Waje, waje. Sisi tunasema ubaya ubwela. Kwa Kiingereza tunasema the bad is written. Kesho jioni kwa Mkapa hapa.
Kesho jioni.
Chagamba usiogope, wanafungwa vizuri.
Hebu nipe matokeo.
Simba Sports I think watashinda goli 2 na kuendelea. Au kitaweza kuwafikia kabisa kilichowakuta 2012, goli 5.
5.
5 zitakuwepo pale. Juma Kaseja anaingia nyavuni. Yule pale marehemu wetu, Mungu amlaze mahali pema peponi, Patrick Motesa Mwamba Mafisango aliingia. Stopera Sunzu, unamkumbuka Sunzu? Unakumbuka Sunzu? Aliingia. Emmanuel Anodiokwi, naipenda ile Simba, sijui ndio hii sasa imerudi tena.
Akaweka.
Waangalie 5 zinawahusu. Na kuahidi Chagamba, kwa hiyo zinawahusu 5.
Zinawahusu 5.
Hii ni
Bwana mimi nimemaliza na Kichuya, yeye amesema kwamba zile za 2012 zinaweza zikarudi. Sema shida ni kwamba wewe ukifungwa na kukuta hapo umebadilika.
mimi sibadiliki. Mimi sibadiliki na sitoka nibadilike. Sasa nimenyooka, nipo kwenye mstari. Kwanza siku kama ya kesho nataka nitafute sehemu tulivu sana. Kama ingewezekana kabisa, kama hizi tiketi zao sijui zimefanya fanyaje, nitakiwa kesho niwe pale Benjamin William Mkapa. Nikiangalia Elia Mpanzu anavyowapindua pindua watu. Ile ni shida baba. Ile ni shida. Nani Kibwana Shomari kesho ajiandae sana. Anaweza akavunjika nyonga muda wowote. Muda wowote. Elia Mpanzu ni shida.
Muda wowote.
Jenchaza muda wote Shomari nani Kibwana, ndugu yangu Morogoro moja. Ajiandae kisaikolojia. Akabe kwa nidhamu. La sivyo Elia Mpanzu anamvunja nyonga. Kwa sababu nina Elia Mpanzu winga winga na Gudo Joshua Mutale. Hawa watu ni shida kwa sababu wote wana kasi na wana vyenga vya ajabu. Ajiandae Israel Mwenda, ataumia. Yule ndio Elia Mpanzu. Jibi Siwara.
Bwana, taarifa zimfikie nani umesema Kibwana?
Taarifa zimfikie Kibwana Shomari au Israel Mwenda, yoyote watakaompanga pale kustiki kama beki namba.
Wakabe kwa nidhamu, kuna nyonga. Nyonga ina kazi nyingi hizi.
Kuna nyonga, nyonga ina kazi nyingi. Alafu wana familia zinawategemea. Kwa sababu mtu unapovunjika nyonga, Na isinki hata mwanamke inakuwa ni shida.
Nyonga ina kazi nyingi. Mimi nimemaliza naye bwana Kichuya bwana.